Mwamuzi Mathew Akrama wa Mwanza ndiye atakayepuliza kipenga katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Jumamosi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Rajab Chwaya.
Hawatoki, mikono ya Tambwe tumekata, miguu ya Ngoma tumevunja. Ngoma inogile, moto nchibuyu.
Wakati kikao cha kamati ya waamuzi kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam kumteua Akrama kupuliza filimbi siku ya Jumamosi, mashabiki wa soka Tanzania bara hususan wanazi wa timu hizo mbili wameendelea na tambo zao katika viunga mbalimbali vya jijini Dar es Salaam. Channel 10 imetembelea katika viunga hivyo kila kona katika jiji la Dar es Salaam, ambapo imekutana na mashabiki mbalimbali wa miamba hiyo ya soka ya hapa nchini ambayo itakutana hapo kesho katika uwanja wa Taifa katika mchezo wa marudiano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mashabiki hao wametambiana kila mmoja akidai kuwa na kikosi bora na chenye maandalizi mazuri, ambapo Channel 10 pia ilitembelea katika uwanja wa Taifa ambao mchezo huo utafanyika na kujionea kukiwa na hali ya utulivu, uwanja ukiwa na ulinzi wa kutosha pamoja na mashabiki kuendelea kuzunguka maeneo hayo. Aidha, mauzo ya tiketi za kielektroniki zimeendelea kuuzwa pasipo na vurugu zozote, tayari kwa ajili ya mchezo huo mgumu na wenye historia kwa timu hizo mbili.
Tunaye golikipa wetu Daniel Agyei ambaye mimi nimempa jina la Digea, kipa ambaye anadaka mpaka kivuli. Nikija kwa namba mbili wangu naye Bukungu ambaye nimempa jina la Jaji. Nafikiri shughuli za jaji watu wanazielewa, jaji shughuli zake nini.
Sisi tunaongoza kwa ufungaji kuanzia striker zetu zote. Ukiangalia defense line yetu nao iko vizuri kutokana na sisi hatujafunga magoli mengi sana. Na kwa magoli tuna magoli zaidi ya 46.
Kesho naamini kabisa kwamba Simba anaibuka na ushindi, zile tano once again zinatokea.
Kesho, mpambano wa kesho, tuna uhakika kwamba kuwapiga Simba bao 3.
Matumaini makubwa niliyokuwa nayo ni kwamba Simba atakuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kumfunga Yanga.
Kazi kazi. Yanga kesho anamuua mtu goli 2 fresh zinamtosha, sio mbaya.
Timu hizo katika mchezo wa kwanza wa Oktoba mosi zilitoka sare ya bao 1-1. Bao la Yanga lilifungwa na Mrundi Amissi Tambwe, huku bao la Simba likipachikwa kwa ustadi mkubwa na winga wao Shiza Kichuya ambaye alipiga kona iliyojaa wavuni moja kwa moja. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.